You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mwimbaji, mfanyabiashara na mama watoto, lakini pia kwa sasa akiwa ni mke halali wa mzungu kutoka Switzerland ambaye amempatia jina la Omosh Akothee, ameweka wazi kuwa timu nzima ya watu ambao walimsindikiza kwenye harusi yake ambayo imefanyika siku 4 zilizopita tarehe 10 ya mwezi huu, ya kuwa anaisafirisha kuelekea Switzerland kwa ajili ya kufanya sherehe ya pili ya harusi yao kati yake pamoja na mumewe. Alishare picha hizi, hawa ni wasindikizaji wa harusi yake, na kisha kuwataja kabisa kwa majina. Kuna Fas Makadia, kuna Jalango, kuna Mim, kuna Kabi wa Jesus, kuna Mel wa Jesus, Azed Nasenya, kuna Jen Otieno, Fiona, Nina Ajigo, King Lulu, Hofied, kuna Shinriko, Gewed pamoja na Romeo. So hao ni kwa uchache tu kati ya wengi ambao unaona kwenye picha hii ya kuwa atawasafirisha wote, na kama unavyofahamu hapa watatumia flight. So ni fedha nyingi ambazo zimetumika kwenye harusi ya kwanza ambao wameifanya nchini Kenya wawili hao, na kuweza kufana sana kwa kuwashirikisha ama kualika ama uhudhuriaji kuhusu mbalimbali katika vitengo tofauti tofauti, wanasiasa, mastaa na kadhalika. So now bado watahusu tena, na ameweka wazi kuwa sherehe ya pili ya harusi ambayo itafanyika Switzerland baada hiyo ya Kenya itafanyika mwezi Julai tarehe 10 kwa mwaka huu wa 2023. So bado Akothee anazungumziwa katika engo hii ya yeye kwenye uhalali kama mke baada ya kuwa kwenye mahusiano kadhaa kwa muda kidogo, and now kuhusu huku tena ameonekana kuwa mtu mwenye furaha sana. Kaa vizuri, hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.